Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV? It's another beautiful time tena tunakutana hapa, au sio? The place to be all the time, na hii ni Bona Story. Tunajua kabisa tupo kwenye sikukuu na leo ni sikukuu ya pili, tunazidi kuenjoy na vitu kama hivyo. Bwana, katika story leo nina story mbili ambazo story ya kwanza kabisa inamhusisha mtu mzima wa kuitwa Harmonize, Sasa hivi anajiita DJ Tembo. Alafu story ya pili inawahusu WCB record label hii kutokana na nyimbo yao mpya ambayo inajulikana kama jina la Quarantine. Bwana, tunaweza tukaenjoy the funny clip of the day and then we coming back to start the stories. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba story ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima Harmonize kutokea Konde Gang Worldwide. Tunakumbuka kabisa siku ya Jumapili ya jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid al-Fitri, Eid Mosi, au sio? Na tulipata ruhusa kutoka kwenye viongozi wetu, serikali yetu kuhusiana na issue nzima. Tunajua kwamba tupo kwenye janga la COVID-19, lakini tupata ruhusa kwamba watu tuendelee kuenjoy na vitu kama hivyo. Wanaopenda mziki waendelee kuenjoy kwenye madisco na vitu kama hivyo, watu waendelee kutoka nje kutembea. Sasa kila mmoja alienjoy Eid yake kwa njia yake ambayo alikuwa ameipenda yeye. Sasa kupitia Instagram page ya mtu mzima Harmonize, kama nilivyokuambia hapo awali, bwana, siku ya kwanza, I mean siku ya jana yeye mwenyewe alienjoy, au unaweza kusema siku ya Eid ya jana Alfitri, Eid Mosi, alienjoy kupitia maeneo ya kazini kwake pale, namaanisha Konde Gang pale headquarters, na kwa kufanya kitu ambacho kilikuwa kiko tofauti sana, ambapo mashabiki wake hawakutegemea hata nahisi watu wake wa karibu. Bwana, siku ya jana Harmonize katika Eid Mosi bwana aliamua kufanya kitu kinachoitwa Konde Gang Live Club. Yani alifanya kitu kama kuwa DJ, alafu alikuwa na play music na vitu kama hivyo, alafu alikuwa anaruka live kupitia Insta page yake, yani pale live pale, so unajua ile information ya kuwa uko live kwa chochote ambacho unakuwa unafanya, unakuwa unaruka na unaonekana kupitia page yako. Basi Harmonize siku jana alifanya hivyo, na katika utendaji wake ule, it's all about kuenjoy na kuifanya siku yake iwe nzuri zaidi yenye mzuka. Bwana, siku ya jana Harmonize alikuwa ni DJ, ambapo tunajua na DJ wake 7, lakini mwenyewe akaamua kuwa yeye sasa DJ, akaplay ngoma pale tofauti tofauti. Na kitu kizuri baada ya hiyo live kuendelea, mashabiki, watu ambao wanamwangalia Harmonize, watu wake karibu pia wakawa na comment pale. Sasa kutokana na Harmonize alikuwa anapiga ngoma tofauti tofauti, watu wakawa wanaleta pia request zao kwamba tunaomba ngoma fulani, ngoma fulani. Na uzuri wa DJ au professional wa DJ kupiga ngoma ambayo sio hitaji la wewe peke yako, yani namaanisha hata watu wako waliokuzunguka pembeni unaweza kuwa unasikiliza hitaji lao na ukaenda nao sawa. Sasa Harmonize alifanya hivyo, lakini kitu ambacho alikuja kushangaza kabisa ambacho nikaona bora nikusogezea hapa ili upate kuenjoy, ambacho kinaweza kikakushtua hata na wewe, baada ya mashabiki kuomba aplay ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz pamoja na Dodo ya mtu mzima Alikiba. Sasa kitu cha kufurahisha, Harmonize hakusita wala kugeuka nyuma, alizitafuta hizo ngoma na akaziplay, na aliziplay kwa vibe nzuri sana, na hata mwenyewe na imani utakapoenda kuziangalia hizi video utaenda kuenjoy na unaweza kaona kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha kwa siku ya jana. Kikubwa tu it's all about kuenjoy na kuhave fun. Kwa siku ya jana Harmonize alimaliza hivi siku yake. Hem, tuweze tukaangalia hizi clip ndogo, nadhani tutakuwa tumemalizana kwa Harmonize the story ya kwanza.
1, 2, let's go now. What you trying to say? What you sing say? What you sing say? What you sing say? They call me DJ Tembo. What you trying to say?
Bwana, story ya pili kabisa kama nilikwambia inahusu WCB, inamaanisha record label kubwa sana hapa nyumbani Tanzania. Sasa nikukumbushe tu kwa kipindi cha nyuma waliweza kutoa nyimbo ambayo inawaunganisha wasanii katika, I mean wasanii wote wanaotokea katika hii label, inamaanisha mtu mzima kabisa Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Rayvanny na wengine wengi. Mara ya kwanza kabisa walifanya joint yao ambayo ilikuwa inajulikana kama Zilipendwa, lakini baada ya muda pia mtu mzima Diamond akamtafuta kijana Mbosso na Lava Lava Wakafanya Jibebe, lakini final 2020 wamekuja kuachia kitu ambacho kinajulikana Karantini, kinasumbua sana. Sasa Karantini ni video ambayo au ni nyimbo ambayo wameitunga, wameiachia baada ya kukaa ndani kwa kipindi kirefu sana. Tunakumbuka ili nchi nzima ya janga COVID-19. Kwa hiyo tuna ile situation ya kukaa nyumbani, kutulia, kuacha na zile safari ambazo hazina muhimu. Sasa WCB wakaona sio mbaya tukitembelea hii nafasi kwa kutunga nyimbo ambayo inaitwa Karantini. Karantini imepokelewa vizuri sana, sio kwa hapa tu ndani ya nchi hii, namaanisha hadi nje ya nchi. Sasa kitu kizuri kupitia page ya Diamond mtu mzima mwenyewe siku ya jana alikuwa anatuweka wazi the way hii nyimbo inavyokuwa ipo trend kwenye YouTube channel za nchi zingine, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kuendelea alikuwa anazidi kutupa mrejesho, yani jinsi ngoma inavyozidi kupanda chart. Sasa naweza nikakupa kwa urahisi tu jinsi ambavyo ngoma ilivyokuwa ina trend kupitia nchi zingine. Kupitia page ya Diamond aliposti picha akaonyesha kwamba ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania nyimbo ya Quarantine imeshika namba 1 trending, alafu ukiingia tena Kenya ikawa imeshika namba 1 pia, Uganda pia ikawa imeshika namba 1, kutokea nchini Qatar huko ikawa imeshika pia namba 2, alafu United Arab Emirates ikashika namba 7, alafu Saudi Arabia ikashika 17, South Africa ikashika 13 trending, Australia ikashika 30, Canada ikashika 33, France ikashika 40, United Kingdom ikashika 44. Mtu mzima Diamond akazidi kutuhabarishia kupitia page yake pia ya Instagram. Baada ya muda ikafika kabisa namba 40 kupitia nchi ya maanisha huko nchini USA, au sio? Sasa kitu kizuri kabisa katika video hii imeenda trending mpaka katika nyimbo 200 popular ambazo zinajulikana kabisa au zimetazamwa sana kupitia mtandao wa YouTube huko nchini USA. Sasa Diamond Platnumz imeshika namba 40. Ni kitu kizuri sana, unaweza ukaenjoy au unaweza ukafanya kupitia kwenye YouTube channel yao na ukaweza kuiangalia hii video uzuri wake kupata kufika kwenye level hizo. Bwana, mimi kwa leo nadhani tutakuwa tumemalizia na hapa. I go by the name TJF Jerry. Next time tutakutana tena mengine kwa mazuri zaidi. Don't go anywhere, usisahau subscribe.